الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh Swaalihiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Tuendelea na kitabu al-Fadhail, na tulikuwa tuzungumzia hadith za fadhila zinazofungamana na somo. Tukafika qaula al-musannif rahimahullah, قال: باب فضل من فطر صائما وفضل الصائم الذي يؤكل عنده ودعاء الآكل للمأكول عنده. Mlango huu wa fadhila za mwenye kumfuturisha aliyefunga na fadhila za mfungaji ambaye watu wanakula kwake, kadhalika na dua ya mwalikwa kwa mwalikaji. Anapoalikwa Muislamu atakikana amuombee yule aliyemwalika baada ya kula dua gani? Hapa patazungumzwa ahadith zinazofungamana na hayo. Qala rahimahullah ta'ala عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. والحديث صححه العلامة الألباني رحمه الله تعالى في صحيح الجامع. Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi hii asema, man fattara saiman, mwenye kumfuturisha mfungaji au aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, atapata thawabu mfano wa thawabu zake yule mfungaji. Ghaira annahu la yunqasu min ajri as-saimi shay'un, bila ya yule mfungaji aliyefuturu kwake kupunguziwa chochote katika thawabu zake. Ma yustafadu min hadha alhadith fihi alhathu ala it'am as-saimin, fihi fadlu au fihi alhathu ala it'am as-saimin. Hapa katika fawaid tunazipata, tuhimizwa kuwalisha waliofunga, kuwafuturisha wale waliofunga. Wa fadlu man yaf'alu dhalika, kadhalika tutajiwa fadla ya mwenye kufanya hivyo. Fihi alhathu ala it'am as-saimin wa fadlu man yaf'alu dhalika, anayemfuturisha aliyefunga na yeye atapata mfano wa ajiri yake. Bimaana yawezekana kuwa mtu hakufunga, yeye hakufunga, lakini akamwalika kwake yule aliyefunga, akaandikiwa ajiri kana kwamba yeye pia mfano nini, amefunga.
Akiwaalika wawili ni kama amefunga siku ngapi? Mbili. Watatu amefunga siku tatu. Na ikiwa yeye amefunga za wangapi hizo? Nne. Wahakadha. Kwa kuna uwezekano Muislamu akafunga Ramadhani moja lakini akaandikiwa amefunga Ramadhani ya miaka mingi sana. Na lazima Muislamu uwe mwerevu katika kujenga akhira yako. Sababu ikiwa yaweza na Allah amekuwa wasa waweza kufuturi subhana ile Ramadhani moja, mfano mtu akaweza kufuturisha watu 10 kila siku moja, maana yake ni kuwa kila siku moja Ramadhani aliyofunga ana yake na ya watu 10, amefunga siku 11 katika kila moja. Wale watu wakiwa 11 mfano, maana yake ni wangapi wote? 12. Ukipiga hesabu mwisho wa mwezi, hata wawe 10 mfano, mwisho wa mwezi atakuwa amefunga Ramadhani za miaka mingi sana. Unaona? Amefunga Ramadhani nyingi sana. Yaani amefunga yake moja. Na wale watu 10 Ramadhani ya miaka 10, ikiwa amelisha kila siku maskini 10 au wafungaji 10. Kwa hiyo amefunga Ramadhani ya miaka 11 mtu mmoja. Akiweza kufuturisha watu 100, je, huwe amefunga Ramadhani ya karne nzima. Sasa Muislamu akiwa Allah amempa wasa, nafasi kama hizi azitumie sana. Kuna fadhila nyingi sana ndani yake. Ukienda katika baadhi ya nchi, hasa naweza kutaja bidhabt hizi nchi za Kiarabu kule, utapata ikifika mwezi wa Ramadhani wale matajiri washindana katika kuwafuturisha wafungaji. Kuna khema nje kuwekwa, watu wanapotoka msikitini utaona ala pale, amaliza kula, hana haja hata ya kupika nyumbani, amaliza kula. Sasa yale mashindano ukiona baina ya wale walio na uwezo pale, kila mmoja akamata msikiti wake, kuwa mimi hapa nafuturisha mwezi mzima, wewe ukaja wewe, mimi bwana nataka kufuturisha pamba, kuna bwana amekutangulia hapa mwezi mzima afuturisha. Huku kwetu kuhitajika zaidi, sababu wengi katika watu hawana uwezo. Kuna watu wafunga, kile wanachofuturia ni kile wanachokipata msikitini, ndio akishakula ya shakula basi, kienda nyumbani hana kitu. Wako watu namna hiyo. Kwa hii nafasi ni majali ya mtu katika kheri, ikiwa Allah amekupa uwezo. Ikiwa uwezo wa kufuturisha watu wengi huna, basi hushindwi wewe kuchukua hata mtu mmoja au wawili ukaweza kuwafuturisha. Fanya bidii, watu washindane katika kuwalisha maskini, haswa katika mwezi wa Ramadhani. Na hii fadhila si katika mwezi wa Ramadhani peke yake, fadhila hii iko siku zote, lakini tutataja Ramadhani kwa sababu tuna hakika kuwa watu wamefunga. La sivyo hata siku ya Alhamisi na Jumatatu waweza kualika watu waliofunga, ukawalika nyumbani kwako, ukapata ajiri mfano wa ajiri za wale waliofunga ile somo ya sunna. Kuna watu wale hawawezi kufunga, yeye hawezi kufunga, si kuwa hawezi kufunga, ni uvivu, lakini werevu, akijua kuna watu fulani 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 hawafunga, hawaalika, achukua rahisi zile thawabu kwa kutoa mali yake au kutoa chakula. Huyu mwerevu wa kuijenga akhira yake. Na ndivyo inavyotakana Muislamu awe afikiria namna gani kuijenga akhira. Bimaana yawezekana mtu kuishi miaka michache ulimwenguni, lakini akaandikiwa thawabu za mtu aliyeishi miaka mingi sana. Kweli? Yani wefikiria aliyelisha maskini 50 au wafungaji 50 Ramadhani nzima kila siku mfano. Maana yake katika kila siku moja amefunga siku 50.
Kwa hiyo akimaliza Ramadhani yake ni kama mfunga Ramadhani miaka 51 kwa idadi ya wale watu. Pengine yeye asiishi ile miaka, ile miaka asiishi. Huyu akifanya hivi kwenye Ramadhani mbili tatu, yani kama miaka 150, 200 ambayo hataishi kikweli miaka hiyo. Sasa hisabu kama hizi atakana Muislamu azipige kwa makini. Kuna kitabu niliwahi kusoma chaitwa Kaifa Tutilu Umraka al-Intaji. Kaifa Tutilu Umraka al-Intaji. Memsahau An-Nuaim kitu kama mwisho jina lake, lakini ukiandika katika Google kiko PDF bure, Kaifa Tutilu Umraka al-Intaji. Yule bwana rahmatullahi alayhi shafariki, aliandika kitabu, na yeye vitabu vyote anavyoandika kaifa kaifa kaifa, vaitwa hivyo, sahibu kaifa, kaifa tarfa'u darajataka fil janna. Nilikuwa napenda sana kusoma vitabu vyake, sababu vyazungumzia kuhusu ibadat na fadhail raqaiq. Hasa na kitabu kita Kaifa Tutilu Umraka al-Intaji. Maana yake nini? Pale ndani amezungumzia ibada ambazo ukizifanya uweza kufanya ibada ambazo zitahesabika miaka ambayo wewe hutaishi. Yani kwa mfano, mtu akisimama usiku wa Lailatul Qadri kufanya ibada atahesabiwa ni kama amefanya ibada miaka 80. Na sasa yeye wakupigia hesabu, fanya bidii katika ibada hii, ikiwa utaipata Lailatul Qadri kwa Ramadhani 10 ya kupigia hesabu ni sawa sawa na karne 8. Nani aishi karne 8? Hakuna anaishi. Sasa iwataja zile ibada hivi sasa, kufuturisha mwenye kufunga, kisha iwakueleza namna gani wapata ajiri ya miaka kadhaa kwa kufanya ibada hii. Kwa hiyo wafanye ibada chache, lakini waandikiwa ajiri ya miaka mingi sana kule mbele. Na hesabu hizi ukizipiga kwa makini utakusanya ajiri kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Muislamu kuwa mwerevu katika kujenga akhira yako. Wewe wasikia adallu ala alkhairi kafa'ilihi, mwenye kuwaongoza watu katika khairi ni kama aliyeifanya khairi ni yeye. Na wewe ni talib ilmu. Kwa mfano umesikia hadithi ina ajiri kadha wa kadha, ile hadithi ile ukatoa khutba ukawahimiza Waislamu kuifanyia kazi, yarhamkallah, ukawahimiza Waislamu kuifanyia kazi. Kila atakayefanyia kazi ni kama umejiwekea sehemu ya kujikusanyia thawabu, na wewe hupo pale. Sasa wewe ukawahimiza watu kwa mfano kujibidiisha katika kutafuta usiku wa Lailatul Qadr Ramadhan, watu wakahamasika katika hilo, qiyamul layl siku zote 10 wakukosa, sababu wewe uliwazungumzia ukawaelezea fadhila hii. Kwa kila anayefanya ile ibada wewe utaandikiwa pia ajiri hiyo. Sio, umeelewa hapa? Sasa fikiria wewe Lailatul Qadri yako wewe uliosimama, Allah akikutakabalia uliofanyia ibada wewe, kisha na watu wengine katika msikiti talib ilm uliowafundisha kama 100 200 katika khutba ya Jumaa, wote wakafanyia kazi kile ulichowaelekeza. Ujue kwa kila mmoja pamoja na kwa ajiri yake haipunguzwi, na wewe pia wapewa ajira. Sasa hapa Lailatul Qadri yenyewe ni zaidi ya miaka 80 wewe peke yako, na una watu kama 100 hivi, wote wakafanya ibada katika siku zile kwa sababu wewe umewahamasisha. Ujue wewe umepata Lailatul Qadri ngapi? 100 nyingine za juu, na kila moja katika zile 100 ni miaka 80, na umekusanya ngapi wewe? Utaishi miaka 8000 nayo. Subhanallah, kuna njia nzuri hizo waweza kutumia katika kukusanya ajri na kurefusha umri wako ambao hutaishi. Unafanya bidii katika hilo. Kwa hivyo hili jambo la kufuturisha waliofunga ni njia sahali sana Ya mtu kukusanya ajri. Narudia tena ifaida kuwa mtu aweza kufunga Ramadhani moja lakini akaandikiwa Ramadhani ya miaka mingi ambayo hataishi. Lakini ni uwe mwerevu katika kuitafuta akhira yako. Ukisoma herufi moja katika Qur'an ni hasana, wal hasanatu bi'ashri amthaliha. Sasa fikiria wewe ukanunua misahafu 10 tu ukawapa hufadhul Qur'an, msahafu mzuri kabisa, anautumia wewe, tumia wewe. Ni kama umejiwekea watu 10, wewe ukiwa unalala wakisoma wewe endelea kupata ajira tu, kila moja hasana, na wale hawapunguziwi ajira yote, wewe wajikusanyia tu. Ambapo hii haitakiwe tajiri kufanya, basi akili pia una, ukatumia akili yako katika kujijengea akhira yako, sahali kabisa. Ukanunua msahafu ukapeleka msikitini, kila anayesoma katika ule msahafu kila herufi moja na wewe pia uandikiwa ajira. Lakini sisi huwa sijui kwa nini, yani tunajifanya werevu katika mambo ya kidunia, dunia masha Allah, lakini mambo ya akhira jahil kabisa, hata hataki kujua. Bali hata ukamjanjarusha, ukamfuata mtu ambaye ana uwezo, ukamwambia angalia kuna kheri hii usiiwache. Mfano kwambia nunua msahafu, maana mimi nina njia zangu za kheri nyingi nazijua. Aona pia wamfanya mjinga kama wamtega, kwa sababu si mwerevu sana katika mambo yake ya kidunia, hata yale ya akhira pia ayasahau. Muislamu atakani kuwa hivyo, wallahu almusta'an. Kwa hiyo ni jambo la kuhimizana katika kuwafuturisha wale waliofunga. Hatushindwi. Mimi nawaambia kitu kimoja, wallahi ukiangalia makini ushindwi. Chakula kila siku asubuhi watu watupa mwezi wa Ramadhani. Manake mtu akiwa na ndaa ataka kupika kila kitu. Yani hata akiulizwa wafanya nini magharibi pale baada ya maghrib, wafanya nini sasa? Akwambia napiga piano. Maana ingekuwa piano katilesi, si kababu, si kitu gani hivi. Wengine husema hivyo. Ala ataka kula kila kitu. Sasa wewe angalia makini, kila chakula kile, wala hii wala hii wala hii, mwaweza kula watu watatu wanne. Kesho kusiwe na israfu, kwa hakuna chakula kitamwagwa. Basi alhamdulillah, chukua mtu mmoja, wawili, watatu msikitini, wajua hawa wana uwezo, wachukue, nenda na wao mufuturu pamoja. Jipangie Ramadhani hii inayokuja insha Allah taala, angalau nipate Ramadhani 5, si hii peke yake. Allah akinipa uhai na uzima nitafanya kama iwe Ramadhani 5. Si lazima ualike kwako pia, beba dishi jaza miji ya zikarai sijui nini, beba dishi zima na tende, kisha uweke kijisehemu chako msikitini pale, wawaganyizia watu tu, watu waje wafuturu pale, waandikiwa thawabu hivyo hivyo. Haya, hilo jambo inshallah kila mmoja wetu aweke azma, ikiwa Allah amempa uwezo kuwa Ramadhani itakayokuja inshallah tafanya bidii iwe hivyo. Na hili pia laingia katika kuwasaidia familia ambazo hazina uwezo, kuwapa mfano ration ya Ramadhani. Mtu akajipangia ikifika Ramadhani mimi nitasimamia kama familia 5, basi waona mpesa ngapi? Yani lau kama utajipanga mwaka mzima wewe kwa ajili ya Ramadhani, waweza kuweka sehemu katika mali yako, sema hii nitasimamia kama familia 5 tu, niwapelekee unga, sukari, mafuta, vile vitu vyatumika kupikia. Kila wa kila wale familia nzima, fikiria familia nzima labda ina watu 9 10, kila magharibi wakikaa wakila, na wewe uandikiwa ajira umefuturisha hao watu. Sasa wewe hesabu kama hizi kuwa nazo nyingi, piga hesabu hii, piga hesabu hivi, vyovyote unavyoweza kutengeneza ajira yako, wewe tafuta njia, penyeza pale, ujiwekee rasidi yako ya ajira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ambayo watu watatamani hasana moja hawatoipata. Kule hakuna tena amal. Ad-dunya dar al-amal, ama akhira ni hisab tu.
Faida ya pili namalizia, adhimu fadlillahi ala ibadihi. Adhimu fadlillahi ala ibadihi, fadla kubwa ya Allah juu ya waja wake. Tazama, afanya amali ndogo pata ajiri kubwa sana. Hadithi inayofuata, وعن أم عمارة الأنصارية رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها. أم عمارة الأنصارية سيما kuwa Mtume صلى الله عليه وسلم alimtembelea, maana aliingia kwake kumtembelea. Faqaddamat ilayhi ta'aman, akamkaribisha kwa kumwekea chakula. Faqala kuli, Mtume sallam akamwambia na wewe kula. Faqalat inni saima, yule mama akasema ya Rasulullah, mimi nimefunga, siwezi kula, ninafunga. Naonyesha kwa ilikuwa ni somo ya sunna. Tuseme kwa mfano amekujia wewe mgeni siku ya Jumatatu na wewe umefunga, ukamwandalia chakula ukamwekea, ah, mbona uli na mimi nimefunga. Basi hakuna makosa katika hilo, hakuna makosa katika hilo. Ingawa ikiwa umeandaa karamu, waalika watu, wajua ni karamu hii, ualike watu kisha wewe ufunge, hapo itakuwa makosa. Si makosa kuwa wapata dhambi, zungumza kile kitabia kuwa wewe umewaalika watu waje kwako kula ghadaa, karamu kubwa ile, alafu mimi basi leo ninafunga, nyi kuleni. Sasa umewaalika watu wale watakuwa hawako, yani hawana utulivu katika kula kwao. Sasa siku zote watu walika ili wewe uje ukae utuangalie bwana, yani haikai kuwa ni tabia mzuri. Ingawa akifanya hivyo tutamwambia somo yake isihi, la yasihi somo, lakini haifanani na ukarimu wa mtu. Kwa hiyo siku hiyo wewe kula, somo ya sunna. Au mtu akakualika, ikiwa mwaliko ni mkubwa, kwa mfano harusi, ukaenda pale wamealikwa watu 100, ukawa wewe umefunga, haina shida, kwa sababu kile chakula hakikuhusishwa mtu fulani, ni watu wengi, utawaombea dua pale uende. Lakini ikiwa yule aliyekualika ameandaa kwa ajili yako wewe, bimaana amekualika wewe tu, kisha uenda mpaka kwa watu, kifika pale basi jazakallahu khairan, naona umeandaa vizuri, kama nishakula mimi nafunga leo. Sasa hapa itakuwa ni makosa, kwa sababu kile kimeandaliwa kwa ajili yako wewe hasa. Mbona kule harusini? La, kile hakikuandaliwa kwa ajili yako wewe hasa, kimeandaliwa watu wengi. Kwa hiyo watu watakula, lakini hiki kilichoandaliwa wewe hasa yabidi ule, kwa sababu umeandaliwa wewe. Kuna tofauti baina hizi hali mbili. Huyu mama akamwambia Rasulullah, mimi nimefunga. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna as-saima tusalli alayhi almalaikatu idha ukila indahu hatta yafraghu, hakika malaika wanamuombea aliyefunga kinapoliwa chakula mbele yake. Yani watu akiwa amealika watu na yeye amefunga, amewaandalia watu yeye amefunga, aandikiwa, yani malaika wamuombea mpaka yule mwenye kula atakapoondoka, aombewa dua tu yeye. Warubama qala, na huenda akasema hatta yashba'u, mpaka washibe, iandikiwa thawabu. Ingawa hadithi hii ni sema rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan, الحديث ضعفه العلامة الألباني في ضعيف سنن الترمذي، في حديث ضعيف. Ingawa hapa kuna hukumu ambayo iko wazi, la yalzamu as-saimu al-iftar idha jaahu dhayfun wa qaddama lidhayfi ta'aman. La yalzamu as-saimu al-iftar, haimlazimu aliyefunga kufuturu, haswa akijiwa na mgeni ghafla. Amefunga yeye mara akajiwa na mgeni, sasa muandalieni mgeni chakula, akaandalia yule mgeni chakula, akamkadimishia, akamletea yule mgeni chakula mpaka mbele yake. Katika hali kama hii haimlazimu yeye kufanya nini? Kula. Idha jaahu dhayfun, pale anapojiwa mgeni, la yalzamu as-saimu al-iftar idha jaahu dhayfun wa qaddama lidhayfi ta'aman, na akamtangulizia yule mgeni chakula, si lazima yafuturu.
Mgeni amekuja ghafla, basi endelea bwana, mimi nafunga, la basi. Ingawa akifuturu la basi ni bora zaidi, tunaweza kusema hivyo, ni ukarimu zaidi kwake yeye, akakaa na yeye wakala pamoja, furaha. Isipokuwa kama nilivyotaja, ikiwa yule mgeni amekuja ghafla, ameingia yeye wakati huo wa kula, basi waweza kumwandalia chakula, wewe ukabakia katika somo yako kama kawaida, si lazima. Je, yafaa? Naam, yafaa kula, sababu somo ni ya sunna. Tayeb. Hadithi inayofuata, وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم جاء إلى سعد بن عبادة رضي الله عنه فجاء بخبز وزيت. Hadithi ya Anas radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa Saad ibn Ubada radhiallahu anhu. Saad akaleta mkate na mafuta, zait. Na mafuta mara nyingi yakusudia mafuta ya zaituni, walikuwa kila na mkate, si mafuta ya uto. Ndio watu mafuta uto yalika na mkate. Ndio watu hakuna, lakini lete ule mkate na mafuta ya uto. Utalia mafuta ya uto. Lakini mafuta ya zaitun waweza kula, kwa wale waliozoea waweza kula. Na wakati ule walikuwa wakila hivyo, sababu hali ilikuwa ngumu. Hali wakati wa masahaba ilikuwa ngumu, na pamoja na hali yao ngumu waliokuwa nayo, zile adhkar mnazoziona za kumshukuru Allah baada ya kula na neema Allah anayokupa, kumshukuru Allah, ndio walifundishwa wale, na wale ndio walioambiwa thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Kefu sisi watu wa sambusa na katilesi, wallahi alazim, mshawahi kufikiria hivyo? Wakati ule hakuna vyakula hivi, mabiriani, sijui pilao, hakuna hivi. Na wameteremshiwa thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Hata mkate waliokuwa wala haukuwa mkate wa unga ambao sisi twala leo, ponda ponda hivi basi ndio ushakuwa mkate watu wala. Leo watu wala mkate umesafishwa nini kila kitu, akila yuaile vizuri kabisa, kisha sahau kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Naona sisi tuko katika mtihani mkubwa zaidi, maanake kullama ladha wa tab, yani watu waweza kula kila siku mapishi tofauti. Ile Ramadhani ile yaweza kuandikwa, yule mwanamke akaweka video zile za kudownload zile, waita vyakula vya kudownload, kila siku akapika tofauti. Ingawa hivi vile vyakula vya kudownload mara nyingi vina tabu, ukila waweza kushikwa na gesi wewe mchana mzima wapiga mizinga tu wewe, si vizuri sana. Lakini ndio watu wanavyokula vyakula vya kila aina. Ni neema kweli, si haramu kula, lakini tusisahau kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukithirisha ibada, kukithirisha kusema alhamdulillah. Shukuru Allah kwa neema aliyokupa. Kwa hiyo wakaletewa mkate na mafuta. Thumma qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akala. Alipomaliza kula akasema, aftara indakum as-saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika. Kwa hivyo akala hicho chakula kisha akasema aftara indakum as-saimun, wamefuturu kwenu waliofunga. Maana alikuwa amefunga. Tena wa akala ta'amakum al-abrar, na wamekula chakula chenu watu wema, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Wasallat alaykum almalaika, na malaika wamewaombea nyinyi maghfira. Kwa wale wageni wanapokuja pale, malaika hukuombea wewe maghfira, na haswa ikiwa wamefanya nini, wamefunga. والحديث رواه أبو داود بإسناد صحيح. Na hii hadithi ina fawaid. Faida ya kwanza, mashru'iyatu ihdari ma sahula.
Wastihbabu adami takallufi lidhaifi, mashru'iyatu ihdari ma sahula. Kisheria yafaa kumuhudhurishia mgeni kile cha sahali unachoweza kumfikishia. Wastihbabu adami takallufi lidhaifi, na yapendekezwa mtu asijikalifishe kwa ajili ya wageni. Kuna watu wajikalifisha sana, bali yafikia mpaka kuingia kwenye israfu. Ni kweli wakarimu, yeye ataka yule kondoo anayemchinjia mgeni wake anolewe vile alivyo, hana kichwa tu, lakini atapigishwa magoti juu ya sinia pale, sio elewa, haiwaka mpaka mkia huko, ule mkia wa kondoo ule umejaa mafuta pia huko kule nyuma. Yani wewe ukifika ni kondoo kasoro kichwa amewekwa pale. Sasa watu wawili watamaliza kondoo mzima. Na hili maal asaf liko sana Arabuni. Ni wakarimu jamaa, wakarimu sana, lakini kuna nua min at-takalluf. Kwani ukikata mguu tu ukaupika ama mguu miwili ukawawekea pale, sitosha, watakula watashiba, tena hawezi maliza. Lakini utaikiwa kondoo mzima. Au nyumbani kule Hadhramut wao mpaka wakuwekee kichwa pale katikati, kisha uzungushiwe nyama pale zote, yani uone kuwa umekirimiwa, umechinjiwa wewe, uwekewa kichwa. Hebu weka huku kwetu Swahilini kichwa. Ah jamaa, mambo gani haya? Haona ulimi umwangalia hivi, hajazoea, si mambo yake. Pia mila za tofautiana. Almuhimu kule kujaza chakula, sijui kupika aina mbalimbali nyingi ya chakula, haina haja. Huyu sahaba amemletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkate na mafuta basi. Na sisi pia wengineo tunaoalikwa, hebu tartibuni. Kuna watu wakishaalikwa, ikiwa kile chakula si aina hizo anazotaka yeye, akitoka pale, ah, unaona mwaliko sumbua kweli, kisha ndo mambo haya. Ah, katlesi na kababu tu bwana, sikuona bajia, sikuona viazi vya karai, utamaliza hicho kilichoko mmaliza. Na hii sana yatokea kwenye maharusi, hasa upande wa wanawake. Wanawake wapenda kusema bwana, wacha tuambie wazi, harusi ikiwa sahadi, yani watu wanaingia pale ndani wanakula biriani na pilipili ya kukaanga tu, utakoma Mombasa nzima utasemwa. Utafikiri yeye waweza, yeye pengine hiyo biriani hali kwake kila siku ala sima na papa, sima na omena, sima na nini, yalla yalla, sima na chumvi, lakini atamsema mwenzake, unaona bwana, biriani na kijipilipili, hata acharia ndimu hatukupewa. Hata wacha nisiseme, hata sijui nikwambie nini, wallahi alazim. Na ndio maana utaona harusi za kina mama maskini watu wajikalifisha, acharia ndimu, acharia mbirimbi, sijui acharia maembe, sijui acharia nini. Hiyo wawekiwa ni kula na ule mtele tu. Bado ule mtele akishaekewa ataka apewe kuku mzima. Siku hizi ziko harusi za kuku, akiingia mtu apewa kuku mzima ili iweje? Waweza kumla mwanzo, akina mama aweza kumaliza kuku. Wako watu kuku mzima, wako kina daka daka, sijui kina nani, wako wako hao, ukiwapata haina neno. Lakini wampa mama kuku mzima, amfanyeje? Kuku mzima wampa hiyo kuku kamle, ampeleke wapi? Israf. Nini? Kwa nini wafanya vile? Ili aepuke maneno, kwa wakitoka wasimseme vibaya, itakuwa yasifiwe ile harusi. Ama kwendewe harusi kisha igawanyizwe askirimu, wasipewe kitu kingine, wapewe askirimu. Watu watatoka pale, kulikuwaje kule povu, waambie kuwaganyizwa povu kule, waita povu waskirimu, sababu ikiyayuka huwa si mpovu tu. Na mara nyingi kwenye maharusi yayayuka, sababu huwezi kuweka pale ikabakia barafu wakati wote. Sasa ikiyayuka ambia tumpewa povu huko, yani atasemwa yule mtu. Hebu tushukuruni jamani. Umeona? Warabu wanamsema sema aljudu bil mawjud, ukarimu wa mtu kwa kile kilichoko. Kile kilichoko tutakula, tutakula basi, ndio uwezo wangu. Umekuja umepata mtu amepika Kitu fulani ye mwenyewe amejipikia, ikiwa ye mwenyewe ajiridhia kupika kile kitu kula, kwa nini na wewe pia usiridhie? Basi alhamdulillah. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam awekewa mkate na mafuta ya zeti, kisha kabla hajatoka amwambie yule sahaba, aftara indakum as-saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika. Na kuna dua nyingine, Allahumma barik lahum fima razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Hawa watu wa mapovu mapovu wafikiri dua waijua. Mwanzo wewe wajikalifisha kweli kweli, wewe ndo utakao useme mmejikalifisha, hakuna hata mmoja amehifadhi dua. Wataka kwa tamu omba dua wewe, toka hata dua umuombee bwana mwenye kukualika bwana, wataka uje ule tu uondoke. Na ndio maana wallahi kuna watu wengine alhamdulillah wafahamu kwambia kama nitafanya karamu nitaipeleka kwa wanafunzi wale pale fulani wahifadhi Qur'an, pale fulani kuna taalim, wacha uwapelekee wale, kwa sababu iwajua pale wakimaliza wale wataniombea dua. Ama hawa wengine hawa, wewe ukimwona mtu yuaja kwenye karamu yako ambeba ndizi mfukoni, huyo hapo kuna hatari hapo. Ndio huko kwetu, enda harusini kwa watu antia ndizi mfukoni, kwa sababu yajua kule hakuna ndizi, ashaitia mfukoni hapo. Nyie mdishi kule majengo majengo kwetu kule, baba ndizi alafu ana kokoto. Zamani sisi tukiwa watoto, sijui walikuwa wajui kupika biriani vizuri, kwa ni njaa mafuta na wapasiri watu wafanya. Sasa ukikaa na yule mtu atakakula, ambeba jiwe mfukoni, kokoto. Hawa wafanya nini ya kokoto? Mkianza iwe ile sinia iwe kale jiwe chini, yale mafuta yashuka kwako hivi. Umeona? Wallahi alazim watu wafanya hivi. Sasa we wala ona, mbona kunjaa mafuta, yeye wala kavu kavu, kwa sababu yote yashuka kwako wewe. Mpaka jamaa wakashtuka, huyo atakuombea dua wewe. Huyo mtu alifanya hivyo atakuombea wewe dua? Hakuna dua pale. Allahu musta'an. Kwa hivyo kumpa mtu kile ulichojaaliwa kichache haimaanishi wewe si mkarimu. Kile kilichojaaliwa wewe mpe tu. Kadhalika katika fawaid, ta'limu an-nabii sallallahu alayhi wasallam ummatahu ad-du'a liman at'amahum au saqahum. Mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha kumwombea dua yule anayetulisha chakula au kutunyweshwa, akatupa maji, tupa asir. Ta'limu an-nabii sallallahu alayhi wasallam ummatahu ad-du'a liman at'amahum au saqahum. Kadhalika katika fawaid, istihbabu hadha ad-du'a al-jami' min adh-dhayf lilmudhif. Istihbabu hadha ad-du'a al-jami', yapendekezwa hii dua inayokusanya mambo mengi ndani yake, min adh-dhayf, kutoka kwa yule mgeni, lilmudhif, kwa yule mgeni yule aliyemwalika yule, amuombee dua. Allahu musta'an. Kitabu al-i'tikaf insha Allah taala ni sehemu ndogo tu, lakini insha Allah tutakuja kusoma hizo hadithi tatu zilizobakia katika kikao chetu cha as-sabt insha Allah biidhnillah, na itakuwa ndio kikao chetu cha mwisho cha kuzungumzia hadithi siyam, kisha turudi kama kawaida kuanzia pale tulipoachia babu sidq insha Allah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.